Kwa hakika ni bajeti ambayo imepokelewa katika hisia mbalimbali, lakini wengi wakishukuru zaidi kwamba ni bajeti ambayo ni ya haikutarajiwa mambo yangekuwa hivi.
Ya kihistoria tunaweza tukasema.
Sasa uje wenye magari makubwa makubwa nao wamefurahia sana. Sawa sawa. Katika kutazama kwamba nini tafsiri ya bajeti hii inamaanisha nini hasa katika maisha ya kawaida mwananchi. Sasa naungana na mwenzangu Lutengano Haonga katika upande wa studio chumba cha pili. Lutengano, sasa ni kazini kwako.
Asante sana Gabriel, nami nazungumza na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa mkoani Dodoma, Mwalimu Phares Mohamed Kibasa. Yeye uchumi wa dunia unathibitisha hapa, balozi wa China anatuambia ni bajeti ya kutia moyo. Na kwako ni ya kutia moyo ama kitumbua kimepungua kidogo baada ya serikali kupunguza hususan katika ushuru wa mazao? Nini maoni yako?
Kwanza nishukuru tu kwa kuwepo katika studio za TBC leo. Ieleweke wazi kwamba mahusiano ya serikali kuu na serikali za mitaa ni kwamba serikali za mitaa zinatekeleza misingi mikuu ya serikali kuu, na hakuna namna ambayo serikali za mitaa tunajitegemea kwa asilimia 100. Kwa hiyo kilichopunguzwa kutoka asilimia 5 kwenye ushuru wa mazao ya biashara na ya chakula, asilimia 5 ya biashara kuja asilimia 3 na asilimia 2 kwa ajili ya chakula, kwanza ni kuongeza uwezo wa halmashauri kuweza kukusanya, kwa sababu wakulima sasa na wafanya biashara katika mazao hawatakuwa na nia tena ya kukimbia, lakini kuwezesha mazao haya kuweza kusafiri kutoka eneo moja kwenda jingine na kuyaongezea ushindani kwenye soko. Kwa kinachojengwa sio inapunguza uwezo wa serikali za mitaa katika kufanya kazi, lakini inajenga uwezo wa wananchi kuweza kujiongezea vipato na kupunguza ile burden ambayo ilikuwa sasa inatumika kwa ajili ya kulipia ushuru kwa asilimia kwa mazao yake aliyoweka kwenye ghala, kuyaweka sasa ile fedha ataweza kuipata, lakini inaondoa ile hamu au shauku ya kutaka kukwepa kodi, kwa sababu mathalan mkulima aliyekuwa na mazao ya shilingi milioni 10 mwaka jana akawa ameweka kwenye ghala lake, asilimia 5 tulimchaji kama shilingi 500,000, lakini kwa mwaka huu atachaji shilingi 200,000. Mwaka jana alipokuwa anataka kukwepa, labda alianza kukwepa akataka kulipa 300,000, kwa hiyo utaona 200,000 kwa ukilinganisha na ile ya mwaka jana. Sasa anaiona sasa serikali imeweza kumtazama mkulima kwa jinsi alivyo, mkulima wa chakula, mkulima wa biashara, serikali imemtazama kwa jinsi alivyo. Kwenye halmashauri sasa tunasema haijatupunguzia chochote, kwa sababu moja, hatutaacha hata siku moja kuitegemea serikali kuu, hata siku moja hatutaacha. Lakini pili, inaturudisha kwenye nidhamu na uwezo wa kujipanga na kukusanya mapato, kwa sababu ukisoma katika bajeti serikali inasema kuimarisha uwezo na kusisitiza matumizi ya mifumo ya elektroniki kukusanya mapato.
Kwa hiyo mtaingia katika mfumo wa kielektroniki sasa.
Tuko na huo mfumo, lakini kuna baadhi ya halmashauri bado ziko chache wamekuwa wanaukwepa kuutumia. Sasa utalazimika kuutumia ili ukusanye mapato yote yaweze kuja kwenye halmashauri, kwa sababu ndio hayo hayo unayotakiwa ufanyie kazi ya kila siku. Asilimia 5 wape kina mama, vijana, 60 kwenye maendeleo na 40 uweze kutumia kwa ajili ya.
Naam. Kwa maoni yako, bajeti hii ni bajeti ya pili ya Hapa Kazi Tu, inajenga uchumi wa viwanda. Vipi Kondoa, viwanda vipo?
Kwanza niseme tu kwa ujumla wake, hii ni bajeti ya viwanda ambayo kama walivyosema wenzetu wa nje ni bajeti ya kihistoria. Ni bajeti ambayo imejaribu kujibu yale ambayo yamekuwa ni maswali ya miaka mingi, kwamba unaweza kuwa unakusanya kodi kwenye eneo fulani, kitendo cha kukusanya kodi hiyo unapingana na wazo jingine. Ukisoma sehemu ya 66, sehemu ya 67 ya bajeti, sehemu ya 73 ya bajeti, kwamba huku unaondoa kodi ya zile wanaziita capital goods, yani bidhaa ambazo ni za uzalishaji, unaondoa kodi kwenye chuma, unaondoa kodi, lakini unaongeza kodi kwenye bidhaa za chakula za matumizi, consumer goods zinazotoka nje, unapunguza kodi kwenye consumer goods zinazotengenezwa ndani. Maana yake tunaruhusu uagizaji wa mashine, tunaruhusu uagizaji wa mitambo, alafu tuna discourage uagizaji wa bidhaa ambazo ni za chakula. Kwa hiyo ni budget ambayo inatengeneza mazingira bora kabisa ya kutengeneza viwanda katika nchi.
Kwa sekunde 30 tu inatufanya tujitegemee zaidi.
Inatufanya tujitegemee zaidi kwa sababu mfano mzuri tu tunauona kwenye bajeti ya mwaka jana ambayo katika utekelezaji kwenye miradi ya maendeleo ilitumia shilingi trilioni 4.5, lakini katika zile trilioni 4.5, trilioni 3.6 ni fedha ya ndani, Trilioni 0.9 ndio fedha nje. Kwa hiyo hii sasa katika uwezo wa kukusanya kodi zaidi tutajitegemea zaidi, kwa sababu tunataka tuwezeshe katika mipango ya sisi wenyewe.
Nikushukuru sana Gabriel. Huyu ni Phares Mohamed Kibasa, ni mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kondoa, anahitimisha nami.